Ichung'wa ũrĩa wĩtagwo mũka wa Ruto, ithe ndetagwo mũka wa Ruto. Kimani wĩtwo mũka wa Ruto tuone barabara, wĩtwo Kimani Kĩmanongo tuone maĩ ma kũrĩma. Karibu sana mheshimiwa.
He Mathira nĩ inyuĩ athoniwa atumia mwake maitũ ndĩmũhe karũgano. 2005 ngĩũka Mathĩra, he kairĩtu ndonete Nairobi gakĩnjĩra kwao nĩ Gaikũyũ, ngĩkera nĩ tũthiĩ ngahande ithĩgĩ. Ndoka ndakinya haha ĩ Libya rĩ, harĩa harĩ mobile ya irimũ, nĩ mũtimĩũĩ, ngĩkora mũthee irimũ hau, irimũ wa mũrigo arĩ mũtigairĩ, nĩ mamawe wa mũtumia wakwa. Rĩu mũtumia wakwa nĩ akĩnjĩrĩte wathiĩ gwitũ rĩ, tondũ andũ a Kiambu mũtirĩ mĩtugo mwĩgeithagia andũ othe mũrĩega kana mũkamera nĩ atĩa. Wathiĩ wakora mũtumia ũmũrie wa kĩa maitũ, no ndanjĩrire atĩrĩrĩ, mũthuri rĩ ũkũmũgeithia atĩa? Wanyua wa githĩ tiguo? Rĩu ndiakĩmenyire hingo ĩyo ndioĩ. Rĩu rĩrĩa ndakinyire he mũthee irimũ rĩ, agĩkĩrwo ũyũ nĩwe fiancé wakwa, twathiĩ kũhanda ithĩgĩ gwitũ. Oh, ehe, agĩkĩndambũrũkĩria guoko ngĩmwĩra wakĩa baba. No rĩu nĩ ndakĩmenyi, ndamenyire na njokie ngatho kwĩ mheshimiwa wa Mũmbi, tondũ nginya marĩa itamenyete ngĩũka ũthoni nĩ anjĩraga we wakinya kũu ũgere haha. Nĩ mwathurire njamba ya goro ĩno? Ndaigua mũkiuga nĩ kũmũbanga. Ĩ? Na ngarĩhĩtagwo nĩ mũndũ na kĩ? Na ithe ndikĩrĩ mũthoni wa wanyu. Ndeithie wa Mũmbi nĩgetha oka kũmũbanga amũbange. Kĩrĩu wa Mũmbi nĩ ngũbanga nĩgetha ũkĩmabanga ũbanganĩrie hau onaniĩ. Kana tiguo andũ aitũ? Na sababu tunaenda na waheshimiwa wengine wa Muratha, Nyakundi na Kiborek, Mogotio, alafu twende Kericho. Mambo kama hii ya empowerment. Nishukuru Mheshimiwa Mumbi kwa kutualika sisi wote. So nitakuwa mchache wa maneno ili mtupe ruhusa tukimbie hizo functions zingine. Nĩmũgũtũhe rũtha? Ndetiguo. Koguo ndarĩkia ndute kĩrĩa ndĩ nakĩo na ndinoka ũguo atĩ wa Mũmbi uga njĩtagwo atĩa? Atĩ njĩtagwo ũ? Kĩmanongo kana wa Mandonyi na mũka wa Ruto? Ĩ ũyũ mũka wa Ruto rĩu e Mathĩra. Na njugaga ndetwo mũka wa Ruto bata nĩ maĩ ma Konyu, andũ a Konyu magĩe maĩ ma irrigation mahote kũrĩma, tondũ ĩyo nĩyo bottom up ĩrĩa twamwĩrĩ. Njĩtwo mũka wa Ruto, njĩtwo Kĩmanongo, njĩtwo wa Mdonyi, bata nĩ bara ĩno yanyu ya Kĩamabara ĩ ĩrĩke, kana tiguo? Mumeambiwa na Nyakundi huyu, niongea Kiswahili, huyu wa Mumbi ni mtu mzuri lakini si mzuri sana. Sababu Nairobi anatusumbua sana. Nĩ inyuĩ mũmũtũmaga oke atũthĩnie. Yani nĩ inyuĩ mũkoragwo mũtũmĩte wa Mũmbi. Atĩ rĩu tũkerwo bara ĩno ya Kĩamabara yaumire karĩ ndũndũ, nĩguo yauma karĩ ndũndũ ĩgĩkinya kũrĩa Mũng'etho, no nginya ĩthiĩ nginya Gathũngũ, gwĩtagwo Gathũngũ, Gathũgũ, ĩcokete yahũke Gathũgũ ĩthiĩ nginya Gaitiki, atĩ yauma hau ningĩ yauma harĩa Mũng'etho yatũke ĩthiĩ nginya Gatina. Tũgakĩmũria wa Mũmbi, mbia ciothe ciarorio Mathĩra ĩ Kenya ĩrĩa ĩngĩ, akauga gũtirĩ Kenya nene kwĩ Mathĩra. Nĩ inyuĩ mũmũtũmaga? Aendelee asiendelee? Ni kijana wa nguvu si wa nguvu? Na nyinyi watu wa Mathira ndio mlichagua huyu wa Mumbi. Mlimchagua kwa hiari ama kuambiwa? Kwa hiari. Awafanyie si ndio? And that is the case for all of us. Sisi wote tulichaguliwa tuwafanyie kazi, si ndio? Na ndio maana unasikia sisi tukisema hatutaingia kwa mambo ya siasa. Hata leo hatujakuja Mathira, hatuendi Mogotio, hatuendi Kapsoit siasa.
Tunaenda kutekeleza yale mambo tuliagana na nyinyi wakati wa kampeni. Sababu tulikuja hapa tukafanya economic forum ya Nyeri County, tukaambiana ya kuwa lazima tukipata serikali, Mungu akitujalia, tujenge masoko, tujenge affordable housing, tuboreshe bei ya kahawa, tuboreshe ya majani chai, tuboreshe ya maziwa. Kweli si kweli? Nyinyi mnajua na ni moyo andũ aitũ. William Ruto agithurwo 2022, kahawa, si nyinyi ni wakulima wa kahawa? Kahawa ilikuwa shilingi 50, ile ilikuwa bei bora zaidi shilingi 70, 70 shillings a kilo. Saa hii 1K 150. Gũkũ nderwo factory yenyu ya Kieni mumelipwa 150 shillings a kilo. Hiyo ndio kazi mliuliza William Ruto awafanyie. Hakuna mahali Kenya, sio hapa tu Mathira. Ukienda hapa jirani yetu Embu na Kirinyaga, kuna factories wamelipwa 151, wengine 147, some 130. There is nowhere in Kenya where the price of coffee now is not above 100 shillings, up to 150 shillings, up from 70 shillings only 2 years ago. Maziwa yenye tuliambiana tukaambiana, maziwa yetu ilikuwa nanunuliwa na KCC 30 shillings, 32 shillings. Leo maziwa is 50 shillings KCC per liter kwa mkulima. Na KCC hata inanunua 53, shilingi 3 inaenda kwa transport, 50 inafikia mkulima. Hiyo ndio tuliwaambia pesa wapi? Pesa wapi? La mwisho tukawaambia agenda ya serikali ya Kenya Kwanza itakuwa inaongozwa na program inaitwa Bottom Up Economic Transformation Agenda yenye tuliita BETA. Hiyo tulikuwa nasema wakati wa campaign, bottom, bottom, bottom up haikuwa a campaign slogan. It was not mere campaign sloganeering. It was a plan for work, a plan to uplift the lives of the people, and that is what has brought us to Mathira today. To uplift mama mboga, to uplift wale vijana wetu wa bodaboda, ili wakuwe na pesa yao mfukoni na waboreshe biashara zao. Soko zenye tuliwaambia, hatukuwa tujenge masoko for the sake of building markets. It is so that what we promised watu wa Kenya, ya kuwa yule mama mboga anachomeka na jua, yule anauza kwa barabara, atatolewa kwa barabara aingie kwa soko ya kisasa. Si hapa Mathira Karatina soko ya Marikiti imeisha? Naambiwa ni rangi inapakwa, and very soon President William Ruto ama Deputy President Kithure Kindiki watakuja watufungulie hiyo soko ya Marikiti. Kana tiguo? Nĩmũgoka mũhingũre nao. Professor Kindiki akija mtakuja hapo kwa soko. Na William Ruto akija mtakuja hapo kwa soko tufungue. Ili ile kazi wa Mombi amenatufanyia hapa siku ya leo. The money we raise today iende kwa group. Mama mwenye alikuwa na stock kidogo ya 5,000 aongeze elfu ingine 5 ama 10, aongezee stock. Soko ikikamilika apate stall, akuwe na stock ya kuingia kwa soko. Kana tiguo andũ aitũ? Kana no mwende thoko ciakwo andũ maumage Nairobi gũka kũiga nduka icio? Ndĩti mũndũ wĩ gũkũ Konyu na Mathĩra yothe makorwo nĩ wene matuka macio me thoko icio. Anake aya aitũ nginya arĩa hawkers, aya nduthi, ũrĩa wendagia indo na gatuthi gake akorwo ongerere stoko ona store hau akorwo na nduka ya macio nĩmo tweranire. So nikimalizia, tafadhali, sisi tumesema mambo ya siasa iko na wakati wake, si ndio? Hata Biblia inatuambia kila kitu na majira yake. For us, we want to focus on the agenda that we promised the people of Kenya, the bottom-up economic transformation agenda. There are others who want us to engage in the politics of hatred and division. We want to tell them we have no time. Tutire na mathaa ma gũcindana. Siasa-inĩ cia kũrumana icio njĩtagwo mũka wa Ruto, niĩ ndetwo mũka wa Ruto, bara ya kĩama bara ĩrĩke, nĩ ndakena.
Kana tiguo? Nĩ tiguo andũ aitũ? Ithe inyuĩ mũtikĩũĩ mũtumia wakwa no agũkũ Mathĩra, no ngĩtuĩka mũka wa mũndũrũme ũngĩ niĩ. Eh? Na no nginya tũikare hau thirikari-inĩ ya William Ruto tũtigĩrĩre kĩrĩa twamwĩrĩire nĩ gĩakinyanĩra. Kana tiguo andũ aitũ? Na tuliambia William Ruto, na nitasema nikiwa hapa Mathira, hii serikali sio ya William Ruto. Hii serikali ni yetu sisi wote kama Wakenya. Kweli si kweli? Sisi watu wa Mount Kenya, kutoka hapa Nyeri kwenda Meru kwenda mpaka Nakuru, tulipea serikali yetu kura kwa wingi kabisa, na tuliipea kura ili tufanyie wananchi kazi. Therefore, we want to focus na kazi ya mwananchi. And let me dare say that the greatest betrayal, sababu saa ingine nasikia hawa wabunge wakitukana wanaitwa wasaliti, hata mimi naitwa hivyo, lakini ule usaliti mkubwa kabisa tunaweza fanya ni kuacha ajenda ya kazi ya mwananchi, twende tukatafutie tumbo zetu. Kana